Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. I hope umeamka salama memba wangu wa Mkwanja Odds Win. Kwanza kabisa nikupe hongera wewe ule subscribe channel hii. Nikupe hongera ulioweza kuangalia tips ambazo naweka na ukazimua kuzifanyia kazi na ukapata faida. Nikupe hongera, hongera kubwa sana, na usichoke kupambana. Kikubwa tu fuata sheria na misingi ambazo nimekuonyesha, fuata sheria, mikakati yote. Kuna video 7 naweza kukuonyesha hapa katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, hakikisha unaziangalia. Kuna video ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa iko katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, hakikisha unaiangalia. Kuna video imeonyesha time to win betting. Video hii nimeweza kukuonyesha jinsi gani naweza kuchambua timu, nawezaje kutumia head to head kuweza kuchambua timu zangu za kila siku, na asilimia kubwa ya timu ambazo nazichambua lazima zifanye vizuri, asilimia chache sana ambazo zinaenda tofauti. Na hii ni kawaida kwenye mechi, kwa sababu sisi tunafanya utabiri, hatuingii uwanjani kwenda kucheza, hatuingii uwanjani kwenda kutafuta yale matokeo tuliyoyapanga sisi. No, sisi tunapanga ili wakatupe matokeo kile ambacho tumekiona ni sahihi kitakachoweza kupatikana. Yote hii kaangalia video imeandikwa time to win betting. Time to win betting nimeelezea jinsi gani naweza kuchambua mpira wa miguu, naweza kuchambua basketball. Hapo utapata elimu ya kutosha. Hongereni watu ambao mliweza kuweka tips za jana tarehe 24 mwezi wa 3 2025. Nipende kuwapa hongera sana memba wangu wa Mkwanja Odds Win. Hongereni sana. Na baadhi ya game ambazo tuliweza kuziweka jana, tukianza na game ya kwanza. Game hii tuliweza kuicheza live. Game hii tulicheza live na tulichezaje? Ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, na game hii ilikuwa ni Bosnia vs Cyprus, na game hii niliomba under 4.5 yellow card, yani zisizidi yellow card 5, na odds ilikuwa ni 2.24. Game hii niliweza kustake shilingi 45,380. Ni game hii niliweza kuwin 116,052. Game hiyo iliweza kwenda vizuri. Hongereni member wa Mkwanja Odds Win, na kama unaangalia video hii ni vema ukasubscribe pia ukabonyeza alama ya dole kuonyesha kuwa uko pamoja na Mkwanja Odds Win. Unapoangalia video ukibonyeza tu alama ya dole hakuna utakachoweza kupungukiwa. Tukija katika game namba 2, hii game niliiweka katika platform yangu, tukianza na page ya YouTube pale kwenye chat, kwenye posti niliweka game hii, nikaja kwenye Instagram niliweka, Facebook niliweka, kote huko nadhani niliweka mpaka kwenye magrupu, kwenye WhatsApp channel niliweka. Game hii ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Africa. Ilikuwa ni game ya Guinea Bissau vs Burkina Faso. Game hii ndio ilikuwa game ya kwanza kuweza kuipost jana katika platform hizi, na nikampa Burkina Faso aweze kushinda. Game hii ilikuwa na odds 2.2, na game hii Burkina Faso aliweza kuondoka katika kipindi cha kwanza wakiwa 1-1. Baadaye Burkina Faso akaweza kupata goli jingine la ushindi ambalo lilidumu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mechi. Game hii niliweza kustake shilingi 200,000 na baadaye kuwini shilingi 440,000. Ilikuwa ni single bet. Hongereni na zenu mmeiona hapo. Hongereni pia. Kuna game nyingine ambayo niliweka katika YouTube channel. Game hii ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Europe. Ilikuwa ni game ya Bosnia vs Cyprus. Game hii niliweza kuomba over 3. Over 3 kwenye mabano goals. Na game hii tuliweza kupata refund, ina maana pesa yetu ilirudi kwa sababu goli zilishia 2-1. Bosnia akiwa na goli 2, Cyprus akiwa na goli 1, ina maana zikawa ni 3, ina maana zikaishia over 3. Tukaweza kupata refund, pesa yetu ikarudi. Na tukawa tumestake laki, tukawini laki kwa sababu ni refund ni moja. Hiyo ilikuwa ni game ya jana tarehe 24. Lakini katika game nyingine ambayo unaweza kuiweka YouTube ambayo haikufanya vizuri ilikuwa ni game ya World Cup 2026 qualification Africa. Ilikuwa ni game ya Central Africa Republic vs Mali. Tips niliomba over 2 kwenye mabano goals na odds ilikuwa ni 1.49, lakini game hii iliisha draw ya 0-0. Na game ya pili ilikuwa ni World Cup 2026 qualification Africa. Ilikuwa ni game ya Ivory Coast vs Republic of Gambia. Tips niweza kumpa Ivory Coast ya win na odds ilikuwa ni 1.47, na game hii iliisha Ivory Coast akiwa na goli moja ambalo lilidumu katika kipindi cha kwanza na cha pili, na game ikaisha Ivory Coast akiwa anaongoza mechi hiyo. Mechi hii iliisha kwa 1-0, Ivory Coast akiwa na goli 1, Gambia akiwa na goli 0. Egypt Kuna game ya tatu ambayo ilikuwa ni Egypt League Cup ambayo ilikuwa na game ya Tala'ea El Gaish vs Al Ahly Cairo. Niliomba over 2 kwenye mabano. Over 2 ilikuwa na over 2 goals ilikuwa na odds 1.82, yani odds ilikuwa ni 1.82. Umeona odds huwa hazibeti, nishawaambia odds ilikuwa ni kubwa tofauti na game ya Mali. Game ya Mali ilikuwa na odds over 2 ya mabano ilikuwa na 1.49. Alafu game hii ya Al Ahly Cairo ilikuwa na over 2 ya goals ya mabano ilikuwa na odds 1.82. Lakini muangalia odds iliyokuwa kubwa ikafanya vizuri, odds iliyokuwa ndogo ikafanya vibaya. Hawa watu huwa wanapanga odds, ni binadamu kama wewe, baadaye wanaziweka kwenye system, system inakuwa ina change kutokana na walivyopanga, aidha apate goli ishuke au apigwe goli odds ziongezeke, au iwe draw ya balance. Hivyo ndo system zilivyowekwa, lakini anayepanga odds ni binadamu kama wewe. Kwa hiyo odds zisikubaisha wala odds huwa hazibeti. Na total ya game zetu ilikuwa ni odds 3.986, tukawa tumestake shilingi 100,000. Game hiyo haikwenda vizuri kwa sababu Mali alitoka draw ya 0-0, kwa hiyo game hiyo ikawa imeisha kwa 0-0. Game hiyo haikwenda vizuri. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, hakikisha umelike, jiunge kwenye group langu la WhatsApp channel na linki iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 3 2025. Tuna bet slip tatu, ikiwa bet slip moja ina game tatu na zingine zote zikiwa ni single zenye option tofauti tofauti. Tukianza na hii game ya kwanza kabisa ya leo tarehe 25 mwezi wa 3 2025. Game yetu ya kwanza ni World Cup 2026 qualification South Africa, ikiwa na game ya Bolivia vs Uruguay. Tips tuomba over 1.5 goals na odds ni 1.40, yani magoli mawili. Na game ya pili itakuwa ni World Cup 2026 qualification Africa, itakuwa na game ya Egypt vs Sierra Leone. Na tips tumempa Egypt win na odds ni 1.164. Hiyo ni game ya pili. Na game ya tatu itakuwa ni World Cup 2026 qualification Europe, itakuwa na game ya Republic of North Macedonia vs Wales. Tips tumempa double chance ashinde au a draw wa ugenini, yani Wales ashinde au a draw, na odds ni 1.38. Na game yote bet slip yetu yote ina total ya odds 2.248. Hiyo ni bet slip ya kwanza ya tarehe 25 mwezi wa 3 2025. Kikubwa ni kuombe memba wangu wa Mkwanja Odds Win, usipite bila kulike video hii, usipite bila kucomment, usipite bila kusubscribe. Hakikisha una subscribe, hakikisha una share link zangu kama kwenye magrupu yako. Nimetoa link ya WhatsApp, hakikisha unaishare kwa marafiki. Kuja katika game namba 3 ambayo ni single game. Game hii ni World Cup 2026 qualification AFC. AFC itakuwa na game ya China vs Australia. Tips ni over 2.5 goals, magoli matatu na odds ni 1.8, yani 1.80. Hiyo ni game ya kwanza na tumeweza kustake shilingi 100,000 kama unavyoona hapo. Na game ya pili ni World Cup 2026 qualification AFC, itakuwa na game ya Indonesia vs Bahrain. Tips ni member Bahrain win full time na odds ni 3.7 na tumestake shilingi 100,000. Nadhani hiyo game unaiona hapo. Nipende kutoa shukrani za dhati memba wangu wa Mkwanja Odds Win uliyenitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha umesubscribe, umeshare video zangu kwa marafiki kwenye grupu zako zote. Hii itakuwa poa zaidi kuweza kutafuta memba watakaoweza kuipandisha chaneli hii. Tushirikiane kama ninavyopambana mimi kuweza kufanya kazi kwa juhudi, tuweze kufika pamoja na tufaidike pamoja. Basi na wewe uwe memba au uwe wakala wa kuweza kutoa sapoti chaneli hii iweze kufikisha mbali zaidi ya hapa ilipo. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, hakikisha umelike. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.